Pekee katika siku ya leo kwenda mbele zake kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Naamini kabisa wewe ambao umehudhuria tangu siku ya kwanza, kuna kitu kikubwa umepokea. Wewe ambao umekuja tangu siku ya kwanza, tangu mtumishi aliposimama, kuna kitu kikubwa umepokea. Na sio kama tunaanzisha kitu kipya, hapana. Tunaendeleza kile ambacho tumekianza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendeleza ile kazi ambayo tumeanza, tuhakikishe kwamba tunatimiza lile kusudi la Mungu ambalo ametuitia. Kwa hiyo uwe tayari kuweza kupokea kile ambacho Bwana amekusudia uweze kukipokea. Basi katika kuanzia siku ya leo tutakuwa tuna ujumbe wa neno la Mungu ambao tutakuwa tunaongozwa na somo jipya kabisa ambalo tutaanza nalo. Linaitwa Ombea Moyo Wako ili Kuimarisha Uhusiano Wako na Mungu. Ndilo somo ambalo tutaenda nalo katika hizi siku nne ambazo zimebaki. Unajua kabisa tumemaliza nne za kwanza na sasa tunaenda kwenye nne za pili. Somo linasema ombea moyo wako ili uimarishe uhusiano wako na Mungu. Kwa ndicho kitu ambacho tutakuwa na kitafakari katika hizi siku. Na neno ambalo litatuongoza linatoka kwenye kile kitabu cha Yeremia ile sura ya 17 na ule mstari wa 9 mpaka wa 10. Yeremia ile sura ya 17 na ule mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 10. Kichwa cha somo kinasema ombea moyo wako ili kuimarisha uhusiano wako na Mungu. Ndilo somo ambalo tutaenda nalo katika hizi siku nne zilizobaki. Neno Yeremia sura ya 17 na ule mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Neno la Mungu linasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Sasa muone na utangulizi hapa katika neno hili, anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Alafu tena anasema una ugonjwa wa kufisha. Una ugonjwa wa kufisha. Alafu anasema nani awezaye kujua? Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Kwa hiyo ameanza kutaja sifa za moyo. Anasema moyo sifa yake kubwa, anasema una sifa ya udanganyifu. Tena udanganyifu wake anasema kuliko vitu vyote. Alafu kinachofuata pale anasema una ugonjwa wa kufisha. Una ugonjwa wa kufisha. Maana yake hiyo ni sifa nyingine ambayo ipo kwenye moyo wa mtu. Kuna ugonjwa wa kufisha. Alafu anasema nani awezaye kujua? Nani awezaye kujua? Maana yake ni vigumu sana mtu kuweza kujua moyo wa mtu mwingine. Ni vigumu sana kuweza kujua moyo wa jirani yako. Ni vigumu sana kuweza kujua moyo wa mke wako. Ni vigumu sana kuweza kujua moyo wa mume wako. Ni vigumu sana kuweza kujua moyo wa jirani yako unayekaa naye karibu. Ni vigumu sana kuweza kujua. Unaweza ukamjua kwa mtazamo wa nje, kwa kumwangalia, kwa kumtazama, lakini kitu kinachoitwa moyo ni vigumu sana kuweza kujua. Anasema nani awezaye kujua moyo? Nani awezaye kujua moyo? Hebu geukie jirani yako. Unamuona sura yake, lakini moyo wake unauona? Moyo wake unauona? Na unapokuwa unazungumzia kwa habari ya moyo, moyo ni kitu kikubwa sana cha kutafakari. Na ndio maana hizi sifa ambazo zimetajwa, udanganyifu kuliko vitu vyote, ugonjwa wa kufisha. Ukisoma kile kitabu cha Mithali ile sura ya 4, Mithali ile Sura ya 4 na ule mstari wa 23. Mithali ile sura ya 4 na ule mstari wa 23 anasema hivi: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, kuliko yote uyalindayo. Linda moyo wako, maana yake kinachotakiwa kulindwa kwenye maisha ya mtu ni moyo. Kinachotakiwa kupewa ulinzi kwenye maisha ya mwanadamu ni moyo. Na ndio maana Biblia inasema kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Maana yake uzima wako upo katika moyo wako. Ukitaka kupoteza uzima, usilinde moyo wako. Ukitaka upoteze maisha ya uzima, maisha ya uhai wako, maana yake nini? Usilinde moyo wako, uache moyo wako. Na moyo ukishaachiliwa, ni rahisi sana kuweza kupata mashambulizi. Ni rahisi sana kuweza kupata mashambulizi. Kwa hiyo kiini cha uzima wa mtu kipo katika moyo wake. Kiini cha uzima wako kipo katika moyo wako, ama kiini cha uhai wako kipo katika moyo wako. Moyo wako ukishambuliwa, unaweza kupoteza maisha ya uzima unayotakiwa kuwa nayo. Sasa mtu anaweza akawa anaishi, unaweza ukawa unaishi sawa, unatembea, lakini kama moyo wako una matatizo, maana yake nini? Maana yake yale maisha ya uhai yanakuwa yapo. Na ndio maana mtu anaweza akawa anatembea, lakini ni kama mfu. Kuna vitu ambavyo hana kwenye maisha yake, kuna kitu kimepungua kwenye maisha yake. Anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, yote uyalindayo. Sasa unapokuwa unaelezea kwa habari ya kile kitabu cha Yeremia ile sura ya 17 na ule mstari wa 9 pale na 10, mafafanuzi yake anapokuwa anaelezea kwa habari ya udanganyifu, udanganyifu au moyo mdanganyifu ni moyo wa gani? Moyo mdanganyifu, anapokuwa anasema moyo, anasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Sasa moyo mdanganyifu ni moyo wa gani? Moyo mdanganyifu ni moyo uliovamiwa na shetani ambaye ndiye baba wa uongo. Moyo mdanganyifu ni moyo ambao umevamiwa na shetani ambaye ni baba wa uongo. Maana yake unapokuwa unaelezea kwa habari ya udanganyifu, ni uongo ndani yake. Lakini lazima tutambue ya kwamba baba wa uongo ama mwanzilishi wa uongo ni Ibilisi mwenyewe, ni shetani mwenyewe. Shetani ndiye alianza kuleta udanganyifu kwa Hawa katika bustani ya Eden na akaleta mauti kwenye maisha ya mwanadamu. Wa kwanza kuleta udanganyifu ni shetani. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 na ule kuanzia ule mstari wa kwanza pale, anaeleza tena, anaanza kutaja kabisa sifa ya nyoka. Anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu. Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu. Kwa maana yake nini? Ameanza kutaja sifa ya nyoka, anasema alikuwa mwerevu. Alikuwa mwerevu. Maana yake nini? Kwamba unapoona kitu kimeanza kutaja sifa yake, lazima ukichunguze, kwa sababu shetani ameanza kutaja sifa yake. Alafu sasa kinachoendelea pale, anasema akamfuata Eva na akaanza kumuuliza kwa njia ya kumtega, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Alianza kumtega kwa maneno yake, alianza kumtega kwa maneno yake. Alafu Hawa anamwambia nyoka, anasema Mungu amesema tusiale wala tusiaguse. Alafu nyoka anamwambia kwamba Mungu anajua kabisa siku mtakapokula mtafanana na yeye. Alafu anasema hamtakufa. Lakini Mungu alisema mtakapokula mtakufa. Kitu gani kilikuwa kinatafutwa? Moyo wa mtu ulikuwa unatafutwa. Najaribu kuangalia.
Enzi hizo za Sunday school tulikuwa tunafundishwa shetani lilivyo. Tambua li shetani lina mapembe, sio hivyo? Lina jicho moja, labda jicho lipo kisogoni. Li shetani lina manguo meusi, lina makucha, sio hivyo? Za Sunday school zile. Kwa ukianza kufundishwa kwa habari ya shetani, utapewa sifa mbaya mbaya ya shetani. Na watoto ukiwaambia muogopeni shetani, sema tunamuogopa shetani kwa sababu ni mbaya. Kwa anasema ni shetani ni mbaya, lakini kwa wewe ambaye umekuwa, hatuwezi kukwambia kwamba shetani ana makucha, shetani ana mapembe, shetani ana manguo meusi meusi yamechanika chanika, shetani ana jicho moja lipo kichwani. Hatuwezi tukakwambia. Atakuja kwa sifa nzuri kwa ajili ya kukukamata, atakuja kwa sifa nzuri kwa ajili ya kukuteka moyo wako. Udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya udanganyifu, roho ya udanganyifu. Kinachotafutwa ni moyo wa mtu, kinachotafutwa ni moyo wako, anakudanganya. Na ndio maana hata unakuta wakaka wakitaka kutongoza tongoza wadada, wakijaga moja kwa moja, hawezi akaja kwambia sasa mimi nakutaka tu nikupe mimba afu nikuache. Atakuja atakupa mahadi ya kutosha, jamaa nakupenda, nitakuoa, nitakujengea nyumba, nitakujengea nyumba, nakununulia na gari. Na kwamba ataongea masifa masifa mengi. Kitu gani? Anataka kuleta ushawishi kwenye moyo wako. Akishaleta ushawishi akukamate. Akishakukamata ukimkubalia, apenyeze kile kitu ambacho anataka kwenye maisha yako. Roho ya udanganyifu ipo kwenye moyo, ipo kwenye moyo. Kwa hiyo mtu anapotaka kukukamata atakuja kwa sifa nzuri, na ndivyo shetani alivyo. Shetani hawezi kuja kwa sifa mbaya. Nenda kaangalia madada wale wadada wanaojiuza kule kama wako ovyo ovyo. Wako ovyo ovyo jamani. Eh? Wako wabaya wabaya wale wamechoka choka. Eh? Lakini hao ndio ambao wananasa nafsi za watu. Katika kitabu cha Mithali kabisa amesema kahaba anazunguka ili azinase nafsi za watu. Maanake watu wengi wananaswa nafsi zao kwa kupitia makahaba, lakini makahaba wanapokuja hawaji kama watu wabaya wabaya, watakuja ni wadada wazuri wazuri wazuri. Kitu gani wanatafuta? Wanamtafuta moyo wa mtu. Na ndivyo shetani alivyo, anatafuta moyo wako, atakuletea vitu vizuri vizuri. Na duniani kuna vitu vizuri vizuri, lakini vitu vyote na uzuri wake vinatafuta moyo wako. Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda moyo wako. Kwa shetani haji kwa sura mbaya mbaya, atakuja kwa sura nzuri. Kama ni mkaka anakuvizia vizia, atakuja yuko vizuri vizuri, atakuja amependeza, atakuja na maneno mazuri mazuri ya kukupakapaka. Kama ni dada atakuja amejipamba pamba vizuri, lakini kitu gani? Anatafuta moyo wako usiweze kujua. Ndicho kitu ambacho kilitokea kwa Hawa. Wewe unafikiri alipokuja nyoka alikuwa anaongea kwa ukali? Alikuwa anaongea kawaida tu na Hawa. Alikuwa anatumia lugha nzuri. Tena alikuwa ni mnyama mwerevu kuliko wanyama wote. Na Hawa akamsikiliza, akaingia kwenye mtego. Alafu anasema walipokula wakafa. Kitu gani? Mauti ikaingia kwenye moyo wa mtu. Somo letu nasema ombea moyo wako ili kuimarisha uhusiano wako na Mungu. Ombea moyo wako ili kuimarisha uhusiano wako na Mungu. Kwa maana yake pia hata mahusiano kati ya Adam na Mungu yalipotea. Mahusiano kati ya Hawa na Mungu yalipotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile mauti ambayo ilipata nafasi kwenye mioyo yao ikaua na mahusiano. Leo Mungu anakuja wanajificha kweli. Mungu alikuwa anakuja wanaongea kama rafiki, anakuja kwenye bustani, anawatembelea kule, wanaongea, wanakuwa na fellowship. Lakini leo anakuja alafu anakimbia. Wanajificha. Kitu gani? Mauti imepita kwenye moyo. Mauti imepita kwenye moyo. Na ndio maana hata ukiangalia mahusiano yetu na Mungu yamekuwa ni ya hofu sana na mashaka, kwa sababu hata Mungu mwenyewe bado hatujamjua, bado hatujamjua. Dhambi ndio ambayo inafanya hata mahusiano na watu yanakuwa ni magumu sana. Yanakuwa ni magumu sana. Dhambi. Yaani unamwona kama Mungu si ni Mungu ni nani labda? Hii Mungu hawezi akaongea labda na mtu lugha ya kawaida. Mahusiano yako na Mungu, kitu gani Umetokea. Lakini pia moyo wa udanganyifu ni moyo uliojaa hila ndani yake, na moyo huu unatumiwa na shetani ambaye ndiye baba wa uongo. Ni moyo uliojaa hila ndani yake, moyo uliojaa hila. Sasa unapokuwa unasema kwa habari ya hila, hila maana yake ndani yake kuna udanganyifu, kuna ujanja ujanja, werevu werevu fulani. Yaani mtu anayekuja kwako kwa hila, kama ni mbaya, haji kwa ubaya, atakuja kwa uzuri, ataongea na maneno mazuri. Lakini hila ndani yake kuna kitu kipo nyuma yake anakitafuta, ataongea maneno mazuri mazuri. Anaona pia kuna watu wamekamatwa, wameingia kwenye mitego kwa sababu ya watu ambao wamewazungumzia maneno mazuri mazuri tu, lakini kwa njia ya kuanasa, kwa njia ya kuanasa. Hila. Sasa moyo wa udanganyifu ni moyo ambao umejaa hila. Kile kitabu cha Mithali ile sura ya 19 na ule mstari wa 21 utaona pale kwa habari ya hila. Mithali sura ya 19 na ule mstari wa 21. Mithali 19 na ule mstari wa 21 anasema hivi, anasema mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, umeona hila, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Kwa kumbe katika moyo kuna hila. Na ndio maana shetani anaweza akakamata moyo mtu akapandikiza vitu vingi. Unaweza ukajiona kwamba hata wewe sio mtumishi, unaweza ukajiona kwamba wewe sio mbaya, unaweza ukajiona kwamba haufai, lakini ni hila ambazo shetani amekupandikizia kwenye moyo wako, ameweka mapando kwenye moyo wako uweze kujidharau. Anasema lakini shauri la Bwana ndilo utakalosimama. Na maana pia unapokuwa unazungumzia kwa habari ya hila, kuna watu wengine wamekuja kwenye semina, lakini walipokuwa kule nyumbani wakaanza kujiuliza, hivi niende kwenye semina kwanza naenda kutafuta nini? Naenda kutafuta nini kule? Yaani kuna mawazo yanainuka, mawazo mengine yanambia nenda, nyingine yanambia hapana, si ukae tusipumzike, unaenda kutafuta nini? Sasa zile ni hila zinazuia usije ukakutana na kusudi la Mungu kwenye semina hii. Hasa unakuta anaposema kwamba shauri la Bwana ndilo utakalosimama, maana yake linakuja wazo ambalo litakusukuma, litakwambia nenda, utajikuta umekuja. Kitu gani? Maana yake kuna kusudi la Mungu ndani yako. Kuna kusudi la Mungu ndani yako. Haleluya. Haleluya. Moyo wa mtu umejaa hila. Umeona? Lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali ile sura ya 12 na ule mstari wa 20. Mithali ile sura ya 12 na ule mstari wa 20. Mithali 12 na ule mstari wa 20. Anasema hivi. Anasema hila imo mioyoni mwao wafikirio uovu, bali wafanyao mashauri ya amani kwao kuna furaha. Hila imo mioyoni mwao wafikirio uovu. Watu wanaofikiria uovu ndio watu ambao hila imejaa kwenye mioyo yao, imejaa kwenye mioyo yao. Ndicho kitu ambacho anazungumza. Alafu anasema bali wafanyao mashauri ya amani kwao kuna furaha. Wafanyao mashauri ya amani kwao kuna furaha. Na ndio maana pia unaweza ukazungukwa na watu wenye hila. Unaweza ukazungukwa na watu wenye hila wakawepo kwenye familia, kwenye ukoo, wakawepo kwenye mtaa. Watu wenye hila wanawaza mabaya juu yako, wanawaza kuangamiza. Kitu gani ni hila hizo? Zinainuka, hawatamani kuona unafanikiwa. Ukifanikiwa kidogo tu wanaanza kukuletea mashambulizi, wanaenda kwa waganga na wengine ni wachawi, wanakuloga. Hizo ndizo hila. Anasema zipo kwenye mioyo ya watu wanaofikiria uovu tu siku zote. Hawazi maneno mazuri, hawazi mawazo mazuri, wanawaza mabaya juu ya jirani zao, wanawaza mabaya juu ya marafiki, wanawaza mabaya juu ya ndugu zao. Anasema hila ipo mioyoni mwao wafikirie uovu. Roho ya hila. Unaweza ukakaa na jirani yako akaa na kuchekea tu kwa mdomo, lakini moyoni mwake kuna hila. Anapanga namna ya kukuangamiza, anapanga namna ya kukuondoa, anapanga namna ya kuharibu biashara yako. Unashangaa ndoa yako inaenda vizuri, imechanua, lakini kuna jirani ambaye amekaa na waza namna ya kuharibia, awaharibie kwenye ndoa msiendelee. Kuna wengine wanakuta kwamba mtoto wako anafanikiwa darasani, lakini yupo ambaye anawaza ila anawaza ndani ya moyo wake kuna hila, anawaza, anapanga mipango ya kuhakikisha kwamba mtoto wako hafanikiwi kwenye masomo.
Anasema ile ya ugonjwa wa kufisha, ugonjwa wa kufisha. Maana yake ugonjwa wa kufisha ni nini? Ni aina fulani ya uovu ambayo ipo ndani ya moyo wa mtu ambao unaweza kusababisha mtu kuwatenda mabaya watu wengine. Ugonjwa wa kufisha, yaani mtu ugonjwa wa kufisha, maana yake anaweza akawa yupo ndani yake, lakini kuna vitu ambavyo kitu ambacho kimefishwa ni kama hakionekani, maana yake huwezi ukamjua. Anaweza akaja kanisani hapa, lakini ndani yake kuna ugonjwa wa kufisha. Anakuja kuabudu kanisani, sawa kabisa, mnaona anaimba na mapambio. Inawezekana wengine akawa ni mzee wa kanisa, mwingine akawa anaimba kwaya, lakini ndani yake kuna ugonjwa wa kufisha. Kuna vitu vipo kwenye moyo wake, kwenye moyo wake. Maana yake wengine wanatumika, kuna roho ya uharibifu. Inawezekana pia wengine ni ndugu zako, lakini wana ugonjwa wa kufisha. Na maana Biblia inasema kwamba adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake. Unaweza ukawa upo na watu kweli ni watu wa nyumbani mwako, ni ndugu zako, lakini wana ugonjwa mioyo yao. Anasema kuna ugonjwa wa kufisha, maana yake kuna vitu vipo ndani ya mioyo yao, wanatamani wa kuangamize, hawapo sawa sawa. Mungu ashughulike na moyo wa namna hiyo. Usiwepo katikati yetu, usiwepo kwenye familia yako, usiwepo ndani ya kanisa la Mungu. Na ndio maana watu pia hata ndani ya kanisa wanaoneana chuki, wanaoneana chuki, watu wanarogana ndani ya makanisa, wanasengenyana, wanaimba kwa pamoja, lakini wanasengenyana, wanasemana. Huo ni moyo mbaya, una ugonjwa wa kufisha. Umekaa na jirani yako, mnaimba kweli, lakini unamwazia mabaya, ugonjwa wa kufisha, lakini hajui. Unaweza ukawa na mume na mke, mnalala naye kitanda kimoja, lakini moyo una ugonjwa wa kufisha. Kuna vitu vinaweza vikawa vipo kwenye moyo wake, usijue. Ugonjwa wa kufisha, hawezi ukajua, hawezi ukajua moyo wa mtu hivi. Sasa Biblia kwenye mstari wa 10 pale anasema, nani awezaye kujua moyo? Nani awezaye kujua moyo wako? Nani awezaye kujua moyo wako? Nani ambaye anaweza kujua moyo wako? Anasema Mungu peke yake ndiye ambaye anaweza kujua moyo wa mtu. Umeona? Mungu peke yake ndiye ambaye anaweza kujua moyo wa mtu. Anasema hivi. Natamani nirudie tena mstari wa 10 pale. Soma mstari wa 10. Ule mstari wa 10 anasema hivi: mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Na ujua moyo na vijaribu viuno, na vijaribu viuno. Sikia, wakati mwingine akielezea kwa habari ya viuno, sidhani tu viuno vya kawaida, viuno hivi, hapana. Wakati mwingine pia Mungu anazungumzia kwa habari ya nia ya ndani. Nia ya ndani, unaweza ukawa na nia mbaya. Mungu anasema anajaribu viuno, maana yake anaenda kule ndani kwenye nia yako. Una nia gani juu ya jirani yako? Una nia gani juu ya kanisa la Mungu? Wakati mwingine kuna watu wana nia mbaya mpaka kwa viongozi wao wa kanisa, nia mbaya. Mungu anasema anachunguza moyo, anachunguza moyo. Hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya ukamficha Mungu, ukamficha Mungu. Naipenda sana ile Zaburi ya 139, anasema Bwana umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu. Alafu anasema wajua kuondoka kwangu, umenifahamu wazo langu tokea mbali, tokea mbali. Umeona? Alafu anasema umenizingira nyuma na mbele, hata nikienda pande za mbali anasema upo, hata nikienda chini uko upo, nikifanya kule kuzimu kitanda anasema upo napo uko, nikienda kule mbinguni upo. Anasema hivi, nikisema kwamba giza litanitenga nawe, anasema giza na nuru kwako ni sawa sawa. Maanake hakuna kitu ambacho kinaweza Mahusiano yake na wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wangapi wako tayari kutengenezwa mioyo yao? Wangapi wako tayari kutengenezwa mioyo? Kama uko tayari kutengenezwa moyo wako, mpigie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Yaani moyo ni kiwanda hicho. Hapa nazungumzia kiwanda hicho. Hicho ni kiwanda. Lazima Mungu ashughulike na kiwanda huku ndani. Mahusiano yetu na Mungu yakoje? Kwenye moyo. Mioyo yetu imekaa sawa sawa. Lazima Mungu ashughulike na mioyo yetu. Kile kitabu cha Mithali ile sura ya 6 na ule mstari wa 14. Mithali ile sura ya 6 na ule mstari wa 14. Mithali ile sura ya 16, Mithali sura ya 6 na mstari wa 14. Mithali 6 na ule mstari wa 14. Anasema hivi, mna upotofu moyoni mwake hutunga uovu daima, hupenda, anasema hupanda mbegu za magonjwa. Umeona? Mna upotofu moyoni mwake hutunga uovu daima. Kule alikuwa anasema kwamba hila ipo mioyoni mwao wafikirie uovu. Hapa anasema mna upotofu moyoni mwake hutunga uovu daima, hupanda mbegu za magomvi. Hao watu wa namna hiyo, mioyo yao ina shida, wanapanda mbegu za magomvi, watachonganisha. Unamwona fulani pale walivyokaa wale itakuwa kuna shida moja mbili tatu. Yaani anapanda mbegu za magomvi kila siku, anasema majirani, anasengenya waumini wenzake, anasengenya wa vijana wenzake, anasengenya wanakwaya wenzake, anasengenya. Huwa anapanda mbegu za magomvi kila siku. Magomvi mengi yanasababishwa, wakati mwingine tumekuwa sababu za magomvi kwa watu kwa sababu ya maneno. Huo ni moyo, unajua, moyo wa hila. Unatunga uovu kila siku, unatunga uovu kila siku. Ni kama vile shetani ambavyo anataka apandikize hivi vitu, apandikize vitu ndani ya mioyo ya watu. Anahakikisha kwamba watu wakose mbingu, watu wakose mbingu, wanapanda hila, watu wanakuwa wana chuki, wana magomvi, wana magomvi. Kitu gani? Anataka tukose mbingu. Ndio maana anapandikiza hii roho, ili roho ya shetani kwenye mioyo ya watu, roho ya shetani kabisa ipo kwenye mioyo ya watu, roho ya magomvi, chuki anapandikiza. Kitabu cha Ibrania sura ya 12 pale ule mstari wa 14. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Umeona? Alafu anasema na huo utakatifu hakuna ambaye atamwona Mungu asipokuwa naye. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kwa maana yake kumbe kuwa na amani ni kitu ambacho kinatakiwa kitafutwe. Kuwa na amani na watu wote. Inawezekana pia wengine wanakukwaza kila siku, lakini wewe ndio unatakiwa utafute kwa bidii kuwa na amani na huyo mtu. Tafuta kwa bidii. Anasema utakatifu, anasema mtu asipokuwa na huo utakatifu, hakuna mtu anasema kwamba hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Maana lazima utafute. Ndio maana mtu anaweza akakukwaza, alafu na wewe ukajikuta kwamba una react, unataka kugombana naye. Akikutukana utamwambia mwenyewe. Kitu gani kinatafutwa pale? Ile ni mbegu ya magomvi imepandikizwa, anataka akusababishia ukose amani na huyo mtu, na ukishakosa amani na huyo mtu tayari shetani anapata nafasi. Biblia inasemaje? Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Na maana kuna wengine wanakusema, wanapokuwa wanakusema usikasirike, usichukie. Kitu gani kinatafutwa? Unatafutwa moyo wako, unatafutwa moyo wako. Biblia inasema kabisa wana amani nyingi watu wangu, wala hakuna kitu cha kuwakwaza. Hakuna kitu cha kuwakwaza. Maanake kama ukiwa mtu wa Mungu, umeokoka, Yesu anakaa ndani yako, unaweza ukasema vibaya, unaweza ukatukanwa, lakini nataka nikwambie kwamba katika yale matusi na kusema vibaya, amani ya Mungu itakaa ndani yako, alafu unajikuta uko safi kabisa. Lakini ukijikuta kwamba unatukana, unasema na mwenyewe. Unaona? Mwingine anakwambia acha nimweke Yesu wangu pembeni. Mwingine anakwambia unanijua mimi? Mimi ndo niko hivi. Kwa anawasha hasira yake anasema ndo niko hivi, nilikuwa bado hujanijua. Sasa leo ngoja nikuonyeshe makucha. Tayari moyo wako umeshakamatwa na shetani. Unataka kugombana. Unamweka Yesu pembeni. Yesu anakaaje pembeni? Yesu akae pembeni. Yesu amekuja kutafuta nafasi kwenye moyo wa mtu, huwezi kumweka Yesu pembeni. Maana yake umemkosesha heshima. Unamweka Yesu pembeni. Anasema ngoja kwanza Yesu akae pembeni nikuonyeshe. Mimi sitaki kuolewa bwana. Tayari magomvi, kitu gani? Moyo wako umekamatwa. Moyo wako umekamatwa. Kwa lazima uwe makini sana. Kuna mapandikizi kwenye moyo wa mtu. Kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 19, Mathayo 15 mstari wa 19 na 20. Mathayo ile sura ya 15 Ule mstari wa 19 na wa 20. Mathayo Mtakatifu ile sura ya 15 na ule mstari wa 19 na wa 20. Neno la Mungu linasema hivi. Mathayo 15, 19 na 20. Anasema hivi: kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hujanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Moyoni, moyoni anasema kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya. Mawazo mabaya. Ndio maana hapo unaweza kujiuliza kwamba unawaza nini?